Juzi kati hapa bwana, kwenye mitandao niliona watu wakiwa wanalishalisha twiga, wanacheza cheza na simba, wanalisha punda milia, wanalisha ndege kama mbuni na vitu kama hivyo. Nikasema hapa ni wapi? Sasa ile hapa ni wapi, wakati nimekuja zangu Arusha kumtafuta Ander Herrera baada ya kuambiwa yuko huku, nikaambiwa hiyo sehemu ambayo wanafanya hivyo vitu ndipo sehemu ambapo Ander Herrera anaelekea, na mimi nikafunga safari moja kwa moja kwenda sehemu ambayo inaitwa Serval Wildlife. Hii iko eneo la Siha, mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa kweli kama ilivyokuwa Mheshimiwa Rais anahamasisha uwekezaji ndani ya nchi, lakini tumekuwa mashahidi akifanya Royal Tour kupromote Tanzania, kuonyesha dunia tuna kitu gani Tanzania. Lakini mbali na hapo, taasisi ya TAWA ambayo inahusika na usimamizi wa wanyama imetoa fursa ya watu kufikiria nje ya uwanja. Kwa hiyo sasa tukaja na idea kama hii ya kuanzisha utalii ambao unaweza ukawa karibu na wanyama ambao kiukweli miaka mingi imekuwa ikitrendi upande wa Kenya. Sasa lakini Tanzania tumeileta na tumeboresha zaidi na tumekuwa tuna wanyama wengi zaidi kuliko ilivyokuwa upande wa pili. Na Mheshimiwa Rais kupitia Royal Tour ametangaza Tanzania kuonyesha ni vivutio vya aina gani tulivyokuwa nao ndani ya nchi. Ina maana wanyama, milima tuliokuwa nayo, mbuga za wanyama tulizokuwa nazo na nature yote ambayo tunayo Tanzania. Sasa yote hiyo ukiunganisha na Serval Wildlife pia, ili neno la wild ni wanyama wa porini. Kwa tuliokuwa nao huku pia ni wanyama hao hao ambao wamekuwa wakitangazwa kwenye Royal Tour kupitia utalii wa mama. Karibuni sana sana sana, mpate experience ya tofauti, mjionee wanyama kwa ukaribu zaidi, muweze kuwalisha kwa mikono yenu nyinyi wenyewe. Karibuni sana.
Okay, hayo ni maneno ambayo nimeambiwa mimi hapa, na kama nimeambiwa mimi ni Tomaso, naenda kujionea mwenyewe ndani bana, tuanze ndani. Naenda kukuonyesha sasa nini kinapatikana ndani. Mimi naitwa Spesho Kabwanga. Hapa nilipo nipo Serval Wildlife, hapa ni wilayani Siha mkoani Kilimanjaro. Hii ni Tanzania, na kama ninavyokuambia, unaposikia Tanzania kuna neno linaanza visit Tanzania. Herrera ananisikiliza lakini hajanielewa nimeongea nini. You didn't understand what I was talking of. This is Tanzania, and when we talk about Tanzania, we like people like you to visit here in Tanzania and have more experience about Tanzania. I hope you enjoyed a lot.
I'm really enjoying. It has been already 5 days here, and every minute is a new experience, is a new moment to enjoy. So, of course, we are very happy, and I don't regret to have come here because I'm really enjoying, and my wife the same.
Okay. How do you feel to do some interview with a lion behind you?
Okay, it's not the calmest interview I've done in my life, but these guys who work here, they do a great job, an amazing job with lions and with animals, and they say to me that they have to be relaxed, so I am relaxed.
Okay. Despite of everywhere you've been through, to Serengeti, to Ngorongoro, to Tarangire, and here at Serval. I wanna know, here at Serval, how do you feel?
Good. As I told you before, I have had, or we have had great experiences. First in Serengeti, as you said, after we went to Ngorongoro, and now we are here in Serval. So I cannot ask for more. We are really enjoying, we are having a great time, and as I told you before, the people who work here, who take care of the animals, some of them, they've been abandoned by the pride. So it's a pleasure for me to be here, to share moments with them, with the animals, and I know it's a young place, but I wish them the best because they deserve.
I was curious that how this idea comes to visit Tanzania.
No, since I was a kid, I used to watch documentaries with my dad. We are big fans of Africa, of wildlife in Africa.
And I was planning with my wife to come after my career in a few years, or I don't know when I finish football. But she was pushing to me that we had to come. She also loves this kind of experiences, and as I told you before, we don't regret to have come here. We are enjoying everything that I used to dream when I was a kid, to be here, to be with animals, to see the big five. Now I am capable of doing it here, so I cannot ask for more.
Okay, now you are in Tanzania. You are behind. You are in front of those lions there. You had a big experience. Tell something about your fellow players and your fellow friends who are not yet here in Tanzania.
For sure they are going to ask me when I come back, and I just recommend them to come. I am going to tell them face to face because it's a great experience. Since the first minute I came here, the way the people treated me, the way the guides, the people who is next to me are treating me, and my wife, of course. So I just recommend everyone to visit Tanzania. I know the president now is doing a great job, bringing people, bringing tourism.
President Samia
Samia Yuhulu.
Suluhu.
Suluhu, sorry.
Sorry, President Samia Suluhu.
Jamia, the mom of the country. Samia, she's doing a great job, I know. She has done the royal tour, bringing tourism, giving work also to all the people here in Tanzania. And of course, I recommend them to come. I'm going to come back for sure with my daughters. They will love it. And it's a pleasure for me to be here. As I told you before, the faces of the people here, the way they want to treat tourists here, and it's still a country to discover, no? It's a lot of tourists coming, but it's still a space for a lot more. So,
Okay. I think it's William who told me that you are a driver, that you are ready to promote Tanzania in tourism.
the driver, yeah.
Is it?
Of course, what I like to show to others. It's as simple as that. If I wouldn't like the country, I wouldn't promote it, you know. But I really like it. I'm enjoying it. I have already texted my friends in Spain that they have to come, they have to visit this country. And I will recommend them also to come here to this experience and in Tanzania in general. I know the country still have to grow up for tourism a lot, but they are doing, as I told you before, Samia is doing a great job and they will enjoy for sure.
For the last words, maybe you can tell your words to President Samia. Maybe she can see you.
Okay. Hello, President Samia. Thank you very much for all you do for us as a tourist. We have been treated amazing, and thank you very much again. I hope to meet you soon. Ciao, ciao.
This is Ander Herrera, my new friend, my new Spanish friend here with me. Mi naitwa Spesho Kabwanga, nilikuwa na exclusive interview kidogo na mchezaji wa timu ya PSG ya Ufaransa na aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Hispania anaitwa Ander Herrera. Mimi kutoka hapa Serval Wildlife sina la ziada. Hapa nyuma yangu na wajomba wamekaa pale wananiangalia, wananipimia kama nataka niwapelekee mic hivi, lakini kwa hiki ambacho nimekiona hapa kwa muda mfupi, kwa kweli siwezi kuwasogelea hata kidogo pale, lakini nitajitahidi hivyo hivyo. Anyways, see you next time.